بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان، كتاب الأيمان والنذور. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال سليمان بن داود عليهما السلام: لأطوفن الليلة على 70 امرأة، تلد كل امرأة منهن غلاما يقاتل في سبيل الله. فقيل له: قل إن شاء الله، فلم يقل، فطاف بهن فلم تلد منهن إلا امرأة واحدة نصف إنسان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو قال إن شاء الله لم يحنث، وكان دركا لحاجته. قوله قيل له قل إن شاء الله، يعني قال له الملك. الإمام الحافظ المقدسي رحمه الله تعالى katika kitabu chake hiki adhim Umdatul Ahkam min kalami khairil anam mimma ittafaqa alayhi ash-shaykhan, chini ya kitabu al-Ayman wan-Nudhur, kitabu cha viapo na nadhiri, ametajia hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil, sahaba mtukufu Abu Hurairah Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, قال, amesema mtume, قال سليمان بن داود عليهما السلام, amesema Suleiman ibn Daud ambaye ni nabiyullah ibn nabiyillah ta'ala, فهو رسول إلى بني إسرائيل، وقد أعطاه الله الملك والنبوة، أعطاه الملك ما لم يعطه أحدا من العالمين. نبي الله سليمان ابن داود نبي الله، mtoto wa Nabiyullah, yeye ni nabii na baba yake ni nabii Suleiman ibn Daud. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume na akampa na ufalme, ufalme ambao hakumpa yoyote katika walimwengu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Suleiman bin Daud alisema, la atufanna al-laila, ninaapa nitawajami katika usiku huu. La atufanna al-laila, nitawajami katika usiku, au nitawajami usiku, ala 70 imraa, wanawake 70. Talidu kullu imra'atin minhunna ghulama, atazaa kila mke, kila mwanamke katika wao kijana ambaye yuqatilu fi sabilillah, ataipigania dini ya Allah. Mtawajami wanawake 70 katika usiku mmoja, atazaa kila mwanamke mmoja kijana ambaye Ataipigania dini ya Allah. Faqila lahu qul insha Allah, akaambiwa yeye na malaika, sema insha Allah, sema maneno hayo akitaka Allah, usiache maneno tu hivi. Malaika alimkumbusha. Falam yaqul, hakusema, alisahau, hakusema insha Allah. Fatafa bihinna, akawa jamii. Falam talid minhunna illa imra'atun wahidatun nisfa insanin, hakuzaa katika wao isipokuwa mwanamke mmoja tu. Tena nasema nisfa insani, amezaa nusu mtu, kwa maana amezaa kilema. Nisfa insani, amezaa nisfu ya mtu, yani nusu ya mtu, kwa maana amezaa kilema. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, law qala insha Allah lam yahnath, lau angelisema insha Allah asingevunja kiapo. Wa kana darakan lihajatihi, na ingelikuwa ni kufikia kwenye lengo lake au kwenye haja yake. Wa kana darakan, na ingelikuwa darakan ni kufikia lihajatihi, na angekuwa yeye amefikia haja yake, kwa maana, kwa sababu neno daraka ni ismu masdari ya adraka, kwa maana yake ni kupata ile haja, alikuwa amefikia haja yake. Qauluhu, kauli yake aliposema qila lahu qul insha Allah, aliambiwa yeye sema insha Allah, yani qala lahu almalaku, yani alisema kumwambia yeye malaika, malaika alimwambia yeye sema hivyo. Kwa hiyo alitakiwa mtu anaposema jambo akila kiapo nitafanya kadha, basi afanye istithna, aseme insha Allah. Na kusema hivyo ni kuleta manfaa, kuna manufaa makubwa na kuna faida nyingi kwa lengo la kufikia malengo, ili upate yale ule muradi wako. Na ukifanya istithna ukasema insha Allahu, basi kama ikitokea kwamba hukufanya, hutavunja kiapo, hutaambiwa kwamba wewe umevunja kiapo chako, kwa hiyo lipa kafara, kwa sababu ulisema insha Allah, mimi nitahifadhi juzuu moja kwa siku, ukaishia hapo hapo na apa kwamba nitahifadhi juzuu moja kila siku, au nitafanya muraja wa juzuu moja kila siku, nimeapa hivyo, basi sema insha Allah. Kama hukusema, ina maana kwamba halafu hukutekeleza, utakuwa umevunja kiapo, utakiwa ulipe kafara. Fakafaratuhu it'amu 10 masakina min awsat ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Kwa sheria imekupa mwongozo, ukivunja kiapo basi usione kwamba mambo yatakuwa yamekwisha. Kwa hiyo utakiwa ufanye istithna, na ndio maana wale tujasoma tafsiri ya sura ya juzu ya Tabarak, wale ashabul janna wale inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun, na wala wasiseme insha Allah. Istithna maana yake ni kusema insha Allah. Kwa hiyo utakiwa useme insha Allah. Alisahau jambo, alikumbushwa akasahau. Kwa hiyo hadithi hii inakuwa ina mawaidha ndani yake na mazingatio, kwa sababu ni jambo limetokea kwa nabii, kumtokea nabii katika manabii wa Allah jalla wa ala, akakata jambo moja kwa moja bila ya kuweka mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaribu wake na Allah tabaraka wa taala haukuwa ni sababu ya kufikia malengo ambayo alikuwa amejiwekea, kwa sababu alisahau. Sasa ikiwa nabii alimtokea hayo, Ameapa kwamba atawajami wanawake 70 na kila mwanamke atazaa mtoto wa kiume na mtoto huyo atakuwa ataipigania dini ya Allah, lakini hakusema insha Allah. Matokeo yake aliyezaa ni mmoja tu, tena kazaa kilema, nisfa insani. Kwa hiyo kwa aliye mwingine yoyote asiyekuwa nabii, yoyote mwingine ambaye ni duna nabii, basi atakiwa apate mazingatio kwa hili. Pengine unaweza kugonga meza hapo ukala kiapo kwamba mimi nitakufanya jambo fulani au nitafanya jambo fulani, fulani ataniona mimi. Pengine kwa sababu ya mamlaka ulionayo au kwa sababu ya nguvu ya mali au ushawishi au watu, basi ukutaka kusema insha Allah katika hili. Usidhani kwamba unao uwezo wa kufanya utakalo. Inna rabbaka labil mirsad wallahu qadir wallahu ala kulli shay'in qadir. Kusema insha Allah, usikate maneno tu, wala usiseme kitu chochote. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqrab min hadha rashada. Usikate tu maneno. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, man halafa ala yamini sabrin, mwenye kuapa juu ya kiapo cha kumsubirisha mtu. Man halafa ala yamini sabrin, mwenye kuapa juu ya kiapo cha kumsubirisha mtu, cha kumzuia mtu. Yaqtati'u biha mala mri'in muslimin, atakata kwa kiapo hicho mali ya mtu Muislamu. Yaqtati'u biha, atakata kwa yamini hiyo, kwa kiapo hicho, mala mri'in muslimin, ataimega mali ya mtu, atachukua mali ya mtu, mali ya mtu Muislamu. Huwa fiha fajirun, na yeye katika kiapo hicho ni mwenye kufanya uovu, yani si mkweli. Huwa fiha, yeye katika kiapo hicho, fajirun, ni mwenye kufanya uovu, kwa maana kwamba yeye katika hilo ni kadhib, athim, sema uongo. Laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Allah. Laqiya Allah, atakutana na Allah, wa huwa, na hali ya kuwa yeye Allah, alayhi ghadban, juu yake ni mwenye kughadhibika. Yani Allah atakuwa ameghadhibikia kwa haya aliyofanya, amekula kiapo cha uongo. Wanazalat, na ikashuka kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila, hakika wale ambao hubadilisha ahadi ya Allah na viapo vyao kwa thamani duni. Innal ladhina yashtaruna biahdi llahi, hakika wale ambao wanabadilisha ahadi ya Allah na viapo vyao, thamanan qalila, kwa thamani duni. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, hao hawana fungu huko akhirah. Wala yukallimuhum Allah, wala hatawasemesha wao Allah. Wala yanzuru ilayhim, wala hatawatazama wao kwa rahma yauma alqiyama, siku ya kiyama. Wala yuzakkihim, wala hatawatakasa wao. Walahum adhabun alim, na watastahiki wao adhabu kali, adhabu yenye kutiwa uchungu. Adhabun alim ay mu'limun, mu'limun, adhabu yenye kutiwa, yenye kutia uchungu, yenye kuumiza. Aya yamalizikia hivyo hapa, hakumaliza mpaka mwisho wa aya. Innal ladhina yashtaruna biahdi llahi, hakika wale ambao wanaibadilisha ahadi ya Allah, wa aimanihim, na wanavibadilisha viapo vyao, yamini zao, Thamanan qalila, kwa thamani duni, thamani ndogo. Ulaika, hao, la khalaqa lahum fil akhirah, hawana fungu wao huko akhira. Wala yukallimuhum Allah, wala hata wasemesha wao Allah. Wala yanzuru ilayhim yawma alqiyamah, wala hata watazama kwa rahma, kwa huruma siku ya Kiyama. Wala yuzakkihim, wala hata watakasa wao na adhabu. Walahum adhabun alimun, na watastahiki wao, watapata wao adhabu yenye kutibu uchungu, kwa sababu ya viapo vyao vya uongo eh? Fa anasema wa anil Ash'ath bin Qais radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ash'ath bin Qais radhiyallahu anhu amesema, kana baini wa baina rajulin khusumatun fi bi'rin, kulikuwa kuna kati yangu mimi na kati ya mtu mmoja kulikuwa na uhasama kuhusu kisima, tulihasimiana sisi kuhusu masala ya kisima. Kana baini, ilikuwa kuna baina yangu wa baina rajulin, na baina ya mtu mmoja, khusumatun, kulikuwa na uhasama, fi birin, kuhusu kisima. Fakhtasamna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, tukapelekana kuhukumiana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, shahidak, lete mashahidi wako wawili. Shahidak, nataka mashahidi wako wawili. Au yamino, au kiapo chake huyo mwenzako. Wewe lete mashahidi, kama huna mashahidi lete kiapo wewe, kwa sababu albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar. Kwa yule anayedai, mwenye madai alete ushahidi, lete mashahidi wawili, na au huyo alete kiapo kwamba hana ushahidi, kwamba si kweli. Qultu, nikasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan yahlifu wala yubali, basi idhan, basi yeye ataapa wala hatajali. Kisema kwamba atulete kiapo, kama mimi sina ushahidi, yeye aape, ataapa tu, hatajali. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man halafa ala yamini sabrin, mwenye kuapa juu ya kiapo cha kumngojeleza mtu. Man halafa ala yamini sabrin, mwenye kuapa kwa kiapo cha kumngojeleza mtu. Yaqtati'u biha mala mri'in muslimin, akaimega akakata kwa sababu ya kiapo hicho mali ya mtu Muislamu. Huwa fiha fajirun, na hali ya kuwa yeye, huwa fiha fajir, na yeye katika kiapo hicho ni mwenye kufanya uovu, mwenye kusema uongo. Laqiya Allah, atakutana na Allah, wa huwa alayhi ghadban, na hali ya kuwa yeye Allah juu yake ni mwenye kumghadhibikia. Kwa hadithi hii na iliyotangulia, makusudio yake ni kwamba mwenye madai dhidi ya ndugu yake alete ushahidi. Ukipeleka madai yako na malalamiko yako, peleka ushahidi kwenye madai yako, na kutamlazimu yule mwenye kulalamikiwa kula kiapo. Kwa hiyo haki itathibiti kwa mashahidi wawili. Wakitopatikana basi almuddai asipoleta ushahidi, basi muddaa alaihi, mwenye kulalamikiwa ataleta kiapo. Lakini pia hadithi inatufundisha kuonyesha kwamba kuna jambo zito. Usione kwamba ukiambiwa apa alafu na wewe wajua kwamba ni uongo ukaapa kuona jambo rahisi. Kiapo chako kikasababisha mtu fulani akakosa haki yake kwa sababu wewe ulikula kiapo.
Kuyatia nguvu madai fulani ambayo yako dhidi ya fulani, na hali ya kuwa madai hayo ni ya uongo. Ukuogopa kile kiapo, yamini yako ukaitoa, ukala kiapo kwamba wallahi wabillahi watallahi, hii ni mali yangu au mali hii ya bwana fulani, ukatoa ushahidi juu ya uongo, kiapo kikatolewa pale. Hiyo inaitwa al-yaminu al-ghamus, yamini au kiapo chenye kumzamisha mtu, kiapo cha uongo. Basi mwenye kufanya hivyo atakutana na Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa amemghadhibikia yeye, na siku hiyo ataghadhibika Allah subhanahu wa ta'ala kwa ghadhabu ambayo hajawahi kughadhibika kabla yake. Nasallallahu alafia wassalam. وعن ثابت بن الضحاك الأنصاري رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Thabit bin ad-Dhahhak al-Ansari radhiyallahu anhu annahu baya'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tahta ash-shajara, kwamba yeye Thabit ibn Dhahhak alimpa bai'a mtume, alikula kiapo kwa mtume sallallahu alayhi wasallama chini ya ule mti katika ile siku ya Hudaybiyah, tahta ash-shajara, chini ya ule mti. Wa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, na kwamba mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man halafa ala yaminin bimillati ghairi alislami kadhiba, man halafa, mwenye kuapa, ala yaminin, kiapo chochote, yamini yoyote, bimillatin ghairi alislami, kwa mila isiyokuwa ya Uislamu, kaapa kiapo lakini si cha Kiislamu, kadhiban, hali yakuwa ni mwenye kusema uongo, mutaammida, hali yakuwa ni mwenye kukusudia, fahuwa kama qal, basi yeye atakuwa ni kama vile alivyosema. Fahuwa kama qal, basi yeye ni kama vile alivyosema. Waman qatala nafsahu bishay'in, na mwenye kuiua nafsi yake kwa kitu chochote. Man qatala wa man qatala nafsahu bishay'in, na mwenye kuiua nafsi yake, mwenye kujiua mwenyewe yani kwa kitu chochote. Man qatala nafsahu bishay'in, na mwenye kuiua nafsi yake kwa kitu chochote, udhiba bihi yawm alqiyamah, ataadhibiwa kwa kitu hicho siku ya Kiyama. Kwa mfano mtu amejiua kwa kujirusha juu, ima kwenye mlima au kwenye gorofa au juu kutoka juu ya mti au mahali popote pale, kajirusha kutoka juu akaanguka chini ya kafa. Adhabu yake katika moto itakuwa ni hiyo hiyo, iko ndani ya moto na kila mara hujiangusha kafa hivyo hivyo, liyadhuku aladhab, ili wapate kuendelea kuonja adhabu na maumivu. Kama mtu amejiua kwa kujinyonga, basi itakuwa hivyo hivyo, anajinyonga kila anapokuwa katika moto, yani kila wakati anajinyonga, akija tena ajitundika tena ajinyonga hivyo hivyo. Kwa hiyo ule maumivu na ile adha ya kujinyonga atakuwa anaisikia. Kadhalika aliyejiua kwa kunywa sumu, hivyo hivyo atakuwa anakunywa sumu yake katika sumu yake atakuwa nayo katika moto. Kwa hiyo kama ilikuwa ameinywa ikamkatakata matumbo, sikia maumivu, atairudia tena hivyo, atairudia tena na hakuna kufa. Nasallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo anayejua kujipiga risasi, anajichoma kisu na mfano wa mambo kama haya. Wallahu qadir, Allah ni muweza kulisahilisha kila jambo likawa. Usije ukasema sasa itakuwaje kama ni kamba sitaungua kwenye moto. La, Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Allah atupe hatima njema. Walaysa ala rajulin nadhrun fima la yamlik, na hapana kwa mtu nadhiri kwa kile ambacho hakimiliki. Yani hakuna nadhiri kwa kitu ambacho wewe hujakimiliki. Walaysa ala rajulin nadhrun, na hapana juu ya mtu nadhiri yoyote, fima la yamlik, fima la yamliku, katika lile ambalo halimiliki, katika kile ambacho hakimiliki. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, mapokezi mengine, wala'nul mu'mini ka qatlihi, Na kumlani mu'mini sawa na kumuua. Wa la'nu almu'mini, na kumlani mu'min kaqatlihi, kwa ukimtaja fulani la'natullahi alayhi ni kama vile umemuua. Sasa kwambiwa na walaani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kam alayhim min al-ithm au min al-athar wal awzar. Wa fi riwaya man idda'a da'wa kadhiba, katika mapokezi mengine mwenye kudai madai ya uongo, ukaenda kafungua mashtaka ya uongo, ukaleta malalamiko na madai ya uongo, liyatakathara biha, ili apate kuzidishiwa kwa madai hayo, liyatakathara biha, ili apate kuzidishiwa kwa madai hayo, lam yazidhu Allahu illa qillatan, hata mzidishie yeye Allah isipokuwa uchache tu. Wewe unakwenda kulalamika, wadai hiki ni changu, kile changu, wafungua mashtaka, walalamika, upewe, watafuta wingi, kama ni wingi wa ardhi, wingi wa wanyama, wingi wa vitu, basi Allah tabaraka wa taala hatakuzidishia ila uchache, utakuwa wapungukiwa tu, hakuna kitakachokutosha wewe. Ufakiri wako utabaki pale pale. Haina maana ukiwadhulumu watu haki zao kwa viapo vyako vya uongo kwamba basi mambo yako yatakaa mazuri, yatanyooka. La, hayatanyooka, utaendelea kuwa fakiri, fakiri wa nafsi, na watu watakutaja kwa ubaya hapa duniani na akhera. Kwa hiyo hadithi hii ambayo imepokewa kutoka kwa Thabit bin Dhahhak ambaye ni mmoja katika masahaba waliokuwepo kwenye kikao kile chini ya mti wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaita Waislamu kwa ajili ya kula kiapo cha utiifu kwamba hawatamkimbia, hawatamwacha peke yake, watamnusuru katika sulhu ya Hudaybiyah mwaka wa 6 Hijiria. Thabit alikuwa ni miongoni mwa masahaba waliohudhuria pale. Kwa hiyo anatuelezea kwamba mtu mathalani akiapa akadai kwamba yeye ni Myahudi au yeye ni Mnasara au yeye ni Mmajusi au yeye ni mpagani, kwa makusudi kasema hivyo, basi ni mpagani kweli, basi ni Myahudi kweli, basi ni Mnasara kweli, ameapa mwenyewe, kwa sababu hadithi inasema man halafa ala yamini bimillatin ghairi alislami, mwenye kuapa kwa kiapo chochote juu ya mila isiyokuwa Uislamu, fahuwa mutaammidan, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, kadhiban mutaammidan, hali ya kuwa ni mwenye kusema uongo na hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, fahuwa kama qala, basi yeye atakuwa ni kama vile alivyosema, Yahudi kweli huyo, kwa maana si Muislamu tena. Kadhalika mwenye kuiua nafsi yake katika ijua mwenyewe kwa kitu chochote, kwa upanga au kwa kisu au kwa risasi na vinginevyo katika ala za kuua, basi kitu hicho ataadhibiwa nacho siku ya Kiyama, kwa sababu nafsi yako si miliki yako wewe, si mmiliki wa nafsi. Roho ni miliki ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hujaambiwa uitoe wewe, haifai. Hiyo ni amana ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usifanye khiana kwa kujiua. Wewe ukifanya hivyo, basi fahamu aljazau min jinsi al-amal, malipo yataendana na aina ya ile amali uliyoifanya. Kwa hiyo utastahiki adhabu kwa namna ile ile ambayo wewe uliifanyia nafsi yako. Kadhalika haifai kumlani mtu Muislamu, haifai kumlani Muislamu au kumlani mtu ambaye hastahiki kulaaniwa, na kumlani mtu ni sawasawa na kumuua katika kuchuma madhambi na kustahiki adhabu. Kadhalika mwenye kula kiapo cha uongo akaleta madai ya uongo ili kupitia madai hayo apate mali nyingi, atamdai huyu, atakwenda kwa huyu, atadai kile chake kile chake, ili mradi tu. Au kama ni mali mathalan, au akadai kwamba yeye Ni mtu wa nasabu fulani, akaapa kabisa kwamba mimi familia yangu ni kadhaa, ili aonekane kwamba na yeye ni mtu wa familia kubwa, familia yenye sharafu. Au kadhalika akadai elimu kwamba yeye ana elimu na akala viapo kabisa, nimesoma mimi kwa shekhe fulani, nimesoma kwa shekhe fulani elimu fulani, nimesoma kwa shekhe, akaleta madai ya uongo, lakini lengo lake liyatakathara biha, ili apate kuzidishiwa, apate wingi katika vitu hivyo. Kuna watu wana tabia hizo, lam yaziduhu Allahu illa qilla, penda kujinasibu kwa wingi wa elimu na wingi wa kusoma, nimesoma kwa huyu, nimesoma hiki, nimesoma kile, nimesoma kile, kadhiban wazura. Asema hivi, lakini liyatakathara biha, basi lam yaziduhu Allahu illa qilla, Allah hatamzidishia isipokuwa uchache. Haifai mtu kujinasibu na vitu ambavyo hana. Allah atamzidishia udhalili, uduni. Kadhalika atakayeweka nadhiri ya kitu ambacho hakimiliki. Mfano, mtu ameweka nadhiri, mimi nikipona maradhi yangu haya, au mimi nikipata kitu fulani nitaacha huru mtumwa, na mtumwa hana, au nitatoa sadaka kiasi kadhaa, nitatoa sadaka milioni 1, shilingi 100 mfukoni hana. Kia ametoa ahadi hiyo, amechukua nadhiri hiyo. Kwa hiyo nadhiri yake itakuwa ni ya upuuzi tu, haitapita kwa sababu hana kitu. Walaysa ala rajulin nadhrun fi ma la yamlik. Babu nadhri, huu ni mlango wa nadhiri. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, inni kuntu nadhartu fil jahiliya, hakika mimi nilikuwa nimeweka nadhiri katika wakati wa jahiliya, an a'takifa laylatan, kukaa itikafu usiku mmoja, wa fi riwaya yawman, katika riwaya nyingine imekuja badala ya laila ni yawman, mchana mmoja, fil masjidil haram, katika msikiti mtakatifu wa Makka. Nilipokuwa katika jahilia niliweka nadhiri kwamba mimi nitakaa usiku mmoja huku katika msikiti mtukufu wa Makka, au mchana mzima nitakaa katika msikiti wa Makka. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaufi binadhrika, tekeleza nadhiri yako. Faaufi binadhrik, tekeleza nadhiri yako. Maadamu umeweka nadhiri itekeleze. Sababu ni hadithi ya Ibn Umar na kisa ni cha Umar. Ingesema ni Ibn Umar radhiyallahu anhuma ingekuwa ni sawa. Kuja hivyo. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha 'anil nadhri, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba yeye amekataza nadhiri, mtu asiweke nadhiri. Naha annahu naha 'anil nadhiri, kwamba yeye amekataza nadhiri, kwa sababu asli nadhiri kuiweka, kuweka nadhiri ni jambo lilokatazwa, lakini ukishaiweka nadhiri yako basi ambayo lazima uitekeleze. Kwa hiyo asli ya nahi ni tahrim, lakini sasa haisemi kwamba kuweka nadhiri ni haramu. Kwa hiyo kule kusifiwa wenye kuitekeleza ile nadhiri ni ushahidi wa kwamba makatazo si ya tahrim, si ya kuharamisha. Makatazo ni ya karaha tu, watu wasifanye nadhiri, wasiweke nadhiri. Na ndiyo maana wamesifiwa wenye kuitekeleza nadhiri, yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira.
Wanatekeleza nadhiri zao na wanaiogopa siku ambayo iwe shari yake ni yenye kuenea. Hiyo kuna watu wanatekeleza nadhiri, wanasifiwa watu kwa sifa hiyo. Haya, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innahu, hakika hiyo nadhiri. Waqala, na akasema innahu, hakika hiyo nadhiri, la yati bi khair, haileti khairi. Kwa maana kwamba nadhiri la yaruddu min qada'i llahi shay'a, hairudishi, haiyarudishi, alirudishi hukumio la Allah kwa kitu chochote, ili mtu asije akadhania yule anayeweka nadhiri kwamba akisema kwamba mimi nikipona basi mimi nitafanya kadha, adhani kwamba hiyo itakuwa ni sababu yeye kupona. La, au mimi nikishinda kesi hii nitapeleka misaafu msikitini, nitawasaidia mayatima. Akadhania kwamba kwa kauli yake hii ni sababu ya yeye kushinda hiyo kesi yake, au ndio sababu ya yeye kuondolewa na balaa linalomkabili. Al-amru laysa kadhalik, innahu la yati bi khair, hakika hiyo nadhiri haileti khairi. Haya inaleta kitu gani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innama yustakhraju bihi min albakhili, hakika si nyingine hutakwa kutolewa kwa hiyo nadhiri mtu bakhili. Hapo atakiwa mtu bakhili atoe. Na kuna watu ni mabakhili, bukhala, mtu bakhilun shahihun, bakhili mpaka kwenye nafsi yake pia hatoi huyo. Sasa mambo yanapokuwa yamemtanza juu yake yakashikika kikweli kweli, ndio aanza kusema sasa mimi nitatoa sadaka. Sasa huyu atakiwa atoe katika njia hiyo. Kuna watu hawatoi mpaka mambo yao yaharibike kikweli kweli. Ukishaona jambo linapokwenda huku sasa mali yaisha, jambo linaharibika, ili ndio ataanza kutoa ahadi. Atakumbuka kuna msikiti uko wapi, madrasa iko wapi, kweli kuna watu wanahitaji kusaidiwa, ndio ataanza kukumbuka wakati ule. Kuna watu wako namna hiyo. Sasa miongoni mwa hao ni hao wenye kutoa hizo nadhiri zao. Innama, hakika si vingine, yustakhraju bihi, hutakwa kutolewa bihi, kwa hiyo nadhiri, min albakhili, kutoka kwa mtu bakhili. Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala katika sharhi yake Taysirul Allam, katika aliyoyataja kwenye hadithi hii anasema faida, anasema hadha albabu min gharaib alilmi, mlango huu ni katika mambo ya ajabu katika mambo ya kielimu, mambo mageni ya kielimu. Katika mlango huu kuna mambo mageni katika mambo ya kielimu. Yapi? Anasema fal aslu anna alwasaila laha ahkamu almaqasid illa an-nadhr. Fal aslu anna alwasaila, asili ni kwamba zile njia wasila, laha ahkamu almaqasid, zina hukumu ya makusudiwa, illa an-nadhra, isipokuwa nadhiri. Vipi? Asema falwafa'u bihi wajib, kuitekeleza nadhiri ni wajib. Wa aqduhu makruh, wa aqduhu makruh, na kuifunga hiyo nadhiri ni makruh. Fayakunu mukhalifan lighairi, inakuwa nadhiri yenye kukhalifu vitu vingine sio kwa nadhiri. Walhikmatu dhahiratun kama taqaddam, yani nadhiri kusema nitafanya kitu fulani, nikipata kitu fulani nitafanya kitu fulani, kuweka nadhiri makruhu, lakini kikitimia kile ulichokiwekea nadhiri ambayo ni wajibu utekeleze. Ufahamu? Haya. An Uqba ibn Amir radiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Uqba ibn Amir radiyallahu anhu amesema, قال, anasema Uqba, nadharat ukhti an tamshia ila baiti llahi alharami hafiyatan, aliweka nadhiri dada yangu. Nadharat ukhti, aliweka nadhiri dada yangu, an tamshia ila baiti llahi alharami, kwenda katika nyumba tukufu, nyumba ya Allah tukufu, hafiyatan, hali ya kuwa miguu peku, hafiyatan, hali ya kuwa miguu peku.
Hana viatu. Faamaratni an astaftiya laha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akaniamrisha mimi an astaftiya, kumtaka fatwa, laha, kwa ajili yake, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Allah. Akaniamrisha mimi nenda katake fatwa kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fastaftaituhu, nikamtaka fatwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, litamshi walitarkab, basi na atembee kwa miguu pia na apande, yani tembea kidogo alafu apande mnyama wake, tembea tena apande, hivyo hivyo, atakuwa ameshatimiza ile nadhiri yake kwamba mimi nitatoka hapa mpaka Maka kwa mguu, ndo nadhiri. Basi basi panda kidogo, tembea kidogo, hivyo hivyo. Si wajibu juu yake kutimiza, eh? Kwa sababu sio nadhiri ya ibada yenye kukusudiwa. Kwa sababu mimi nitakwenda Maka kwa miguu kwa ajili ya kufanya ibada, mathalan kwa ajili ya hija, basi lengo ni ile utekeleze ile ibada ya hija, sio huku kutembea kwa miguu au kutembea bila ya viatu. Utaruhusiwa kupanda, utatembea kwa mguu, panda mpaka utakufika, au utatembea kidogo alafu utapanda utakwenda zako, lakini ukaitekeleza ile ibada ambayo wewe umewekea nadhiri, kwa sababu ndio lengo. Kwa hiyo hakuna ibada ya kutembea miguu peku. Kwa mimi nimeweka nadhiri nitembee miguu peku hapa mpaka mjini, hakuna nadhiri hiyo. Nadhiri hiyo ni mulgha, la nadhru laghin, nadhiri ya mtu mwenye kufanya upuuzi, kwa sababu si ibada. Kwa hiyo asli yake ni kwamba haitafaa. Ndio maana Mtume صلى الله عليه wasallam akasema maneno haya. An Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema, istafta Sa'd ibn Ubada Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam, alitaka fatwa Sa'd ibn Ubada kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama fi nadhrin kana ala ummi, kuhusu nadhiri iliyokuwa juu ya mama yake. Istafta, alitaka fatwa, wanasema aliuliza, alitaka fatwa Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitaka fatwa Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi nadhrin, kuhusu nadhiri ambayo kana ala ummihi, ilikuwa juu ya mama yake. Tuufiyat qabla an taqdiyahu, alifariki mama yake au alifishwa mama yake kabla ya kuitekeleza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, faqdihi anha, faqdihi anha, mtekelezee, tekeleza hiyo nadhiri kwa badali yake. Ndio maana mtekelezee. Maadamu mama yako aliweka nadhiri, pengine aliweka nadhiri ya kufunga kwamba mimi nitafunga siku tatu, funga wewe. Nitalisha maskini, lisha wewe. Akutekeleza mpaka amekufa, basi talisha wewe. Nitajenga msikiti, basi fanya wewe. An Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu amesema, qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, inna min taubati, hakika katika toba yangu, an ankhali'a min mali, kujitoa katika mali yangu, an ankhali'a min mali, kujitoa katika mali yangu, sadaqatan ila Allahi wa ila rasulihi, kwa ajili ya sadaqa au sadaqatan, hali yakun sadaqa ila Allahi wa ila rasulihi, sadaqa kwa Allah na mtume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amsik alayka ba'dha malik, izuie kwako baadhi ya mali yako, fahuwa khairun lak, na hilo ndio bora kwako wewe. Fahuwa khairun lak, Na hilo ni bora kwako wewe. Maana katika kisa kile cha Ka'b ibn Malik na Hilal ibn Umayya na Murara ibn Rabi', watu hawa ambao takhallafu, walibaki nyuma katika vita vya Tabuka, hawakwenda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda amerudi, watu wakaja wakatoa nyudhuru zao katika watu ambao hawakwenda, miongoni mwa wanafiki na watu walikuwa na maradhi katika nafsi zao, wao hawakutoa udhuru wowote, wakasema sisi hatukwenda tu, hatuna udhuru. Kila mmoja alikwenda peke yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaeleza hivyo. Fakhulifu, jambo lao likacheleweshwa, ikacheleweshwa toba yao, wakaamrishwa, Mtume akaamrishwa sallallahu alaihi wasallam watengwe, wakatengwa kwa masiku zaidi ya 50. Sasa siku zilipoteremka aya za kuwasadikisha na kukubaliwa toba yao, kwa furaha alionayo Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu wa ardah, akasema mimi miongoni mwa toba yangu, kule kukubaliwa toba, ile toba niliyoifanya, basi naona kwamba nijivue kwenye mali yangu, mali yangu naitoa yote, hali ya kuwa ni sadaka kwa ajili ya Allah na mtume wake. Sitaki tena mali, mali zangu zote sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, zuia baadhi ya mali yako, na hiyo ndiyo kheri kwako, ndiyo bora kwako. Usitoe mali yote, usitoe mali yote, bora kwako wewe kutoa baadhi, baadhi baki nazo. Falyuadhin muadhin,